Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nime
Karibu mtazamaji wangu. Ni Pastor George Kefa. Nashukuru kwa sababu ya hii nafasi tena Mungu ametupatia ili nikuletee ujumbe. Na leo tunaangalia ndoto za waliokufa, maana watu wengi wanalala kisha wanaoteshwa. Kama vile katika kipindi kingine nilikuambia kwamba kuna ndoto aina tatu. Ndoto ya kwanza inatokana na Mungu na ndoto ya pili inatokana na shetani, na ndoto ya tatu ni ya mwanadamu. Hizo zote, na hakuna mwanadamu haoti. Kuna watu wanaota, lakini unapata kwamba shetani amefunika zile ndoto zao ili wasisikumbuke. Kwa nini shetani anafunika ndoto? Ili usisikumbuke upate kuomba, maana ndoto ni mlango ambaye shetani anayepitia kufunga maisha ya watu na kuweka maagano nao katika wanapolala, na hivyo ndio mnapata kwamba mikosi inaanza kufuata yule mtu kwa sababu ya kila ambacho kimepandwa. Biblia inasema watu walipolala adui akapanda, na walipoamka wakapata magugu na ngano ziko pamoja. Na hivyo ndio watu wanalapolala, shetani anapitia mlango wa ndoto, anaweza kukupandia magonjwa, anaweza kupanda accident, anaweza kupanda divorce, vitu zozote ambaye zinaweza tokea, ama upate kwamba hiyo siku umeamuka wewe ni mgonjwa, hauwezi kwenda kazi, na hivyo ndio shetani anaingia katika anga ya mtu katika ndoto. Lakini leo naongea katika nataka ni kuombee na niharibu maagano ya ndoto za waliokufa, na ndio nakuletea hiyo ujumbe ambaye unayesema ndoto za waliokufa. Na hizo ndoto ni shetani anakamata mtu kumwekea uoga na kumuunganisha na roho ya kifo ama katika familia ama roho za walio tangulia. Shetani anachukua ile image ya wale watu anaanza kuja nayo. Wachawi labda waliua ule mtu, sasa nao wanataka tena kupata nafasi katika familia, so wanachukua image ya ule mtu ambaye aliyekufa, wanakuja na sauti yake na hata umbo lake, na wanaanza kuongea na wewe, unaona kwamba ni yule mtu anaongea na wewe, kumbe ni shetani amejibadilisha na anataka kuweka maagano na wewe ama kukuwekea yale magonjwa yaliua ule mtu. Na hivyo hivyo jihadhari sana unapoota ndoto za waliokufa. Hakuna uhusiano kati ya walio hai na waliokufa. Ndoto za waliokufa za hizo ndoto ni shetani anataka kuweka maagano na wewe, na hivyo watu wengi wameweka maagano, wamekuwa instructed na spirits za watu waliokufa, na wasipojua kwamba ni shetani anataka kuweka maagano nao. Na tunapoangalia katika kitabu cha Isaiah 28 ule mstari wa 15, Biblia inasema hivi: "Therefore you pushed, we have entered into a covenant with death, with the grave we have made an agreement." Hawa ni wana wa Israeli wakati walimwacha Mungu na wakaanza kuabudu roho za waliokufa, na hivyo ndio wakasema kwamba tumeweka maagano na roho na kifo, yaani roho za waliokufa, na wameweka maagano na kaburi. Kaburi ni mahali ambayo roho za waliokufa zinatawala, na hivyo ndio unapata kwamba hata wachawi wanaenda kufanya maagano katika mahali pale, kwenda kufanya masacrifice, kuita roho za waliokufa ili kupata access ya ile familia ama kupata access ya kuingia katika anga ya mtu. Na hapo ndio Biblia inasema when an overwhelming scourge sweeps by, it cannot touch us, kwamba ati wameweka maagano na roho za waliokufa, wameweka agano na kaburi, wameweka agano na mauti. Kwa hivyo hakuna chochote ambaye kinaiwagusa, wanajidanganya. Na hivyo ndio unaona kwamba watu wanaenda kufanya vimila ama kufanya makumbusho. Makumbusho mengi unaenda kuweka maagano na roho ziliyokufa. Ndio unapata kwamba watu wengine wanapomaliza hiyo makumbusho, unapata wako katika gari moja wanakufa, unapata mikosi mibaya, divorce. Wakitoka unapata kwamba Hawaelewani. Kwa sababu gani? Ile ibada walienda kufanya ni maagano walioweka na roho za waliokufa. Mapepo zinatawala mahali pale, na ndio zinafuatilia, zinanyonya damu. Ndio unapata roho ya kifo inafuata ile familia, wanaweza kuwa hata wanakufa mara mbili kwa mwaka ama kila mwaka wanazika, kwa sababu walienda kufanya makumbusho na watu hao. Unapata kwamba katika ndoto zaidi wanaongeleshwa na wanapatiwa instruction na roho za waliokufa, wasijue kwamba ni shetani, ni roho za kimapepo ambaye zimechukua nafasi. Na hivyo ndio wana wa Israeli walijidanganya wakasema kwamba tumeweka agano na kifo, tumeweka agano na makaburi, tumeweka agano na waliokufa, kwa hivyo hakuna chochote ambaye kitakayetugusa. Biblia ikaendelea ikasema, for we have made a lie our refuge and falsehood our hiding place. Hiding place. So this is what the sovereign Lord says. See, I lay stone in Zion, a tested stone, a precious cornerstone for sure foundation. The one who trusts will never be dismayed. Kwa hivyo unaona Mungu anawaambia kila ambayo mmefanya sio hivyo, maana kile mmefanya ni kuweka agano na kila ambayo kinawadhuru, lakini nimeweka jiwe pembeni, na hilo jiwe la pembeni tunajua ni Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wa kukomboa na kuweka huru. Kwa hivyo unapoota hizo ndoto za waliokufa, kila ambao unastahili kuifanya ni kuharibu hiyo maagano. Katika Ecclesiastes chapter 9 verse 5 and 6 tunaweza soma Ecclesiastes. Biblia inasema kwamba hakuna uhusiano kati ya waliokufa na walio hai, maana akishaondoka ulimwengu huu yake imeisha. Hawezi toka kule aanze kukuongelesha ama aweze kukuinstruct, aanze kukuambia. Hapana, hizo ni mapepo ambayo zinayokukujia. Ecclesiastes inasema nini? Tusome pale, inasema hivi, Ecclesiastes chapter 9 verse 12, verse 5. For the living know that they will die, but the dead know nothing. Walio hai wanajua watakufa, lakini wale ambaye wamekufa hawajui chochote. Kwa hivyo ni nani anayeongea na wewe? Ni nani anayeweka maagano na wewe? Ikaendelea ikasema hivi, they have no further reward, hawana zawadi yeyote. And even there the memory of them is forgotten. Hata kumbukumbu lao limesaulika. Hakuna chochote ambaye wako nayo ya kukupatia wewe. Mumetenganishwa, mumetenganishwa nao. Kwa hivyo unapoota ndoto za waliokufa, hiyo ni mlango mlango wa kifo inayofuatilia maisha yako. Hiyo ni maagano, ni mateso ambayo wanayeleta. Wachawi wanajibadilisha na wanakuja kwa njia ile, hata wanaweza kuja kwa ile sauti wanaongea, unafikiria kwamba ni yule aliyekufa. Na hata kama unasikia sauti ya yule, ujue kwamba hakuna uhusiano kati ya waliokufa na walio hai. Kumbukumbu lao limeenda, chochote walikuwa nayo hawezi kufanya chochote katika hii dunia. Hivyo ndio Biblia inasema, na mstari wa 6 inasema their love, upendo wao, their hate, machukizo yao, and their jealousy have long since vanished. Imeenda, hata kama mlikuwa mmekosana, hata kama hakuna upendo tena, hakuna upendo. Hizo ni maroho ambazo zinakuja kuweka maagano na wewe, kufunga maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri unapoota na waliokufa ufunge hizo ndoto na ufunge roho ya kifo na roho ya mateso katika familia, maana wanakuja wakiwa na purpose ya kuja kuharibu, purpose ya kuja kufunga, purpose ya kuona kwamba mnaishi katika hali ya mateso. Biblia inasema hivi, never again will they have part in anything that happens under the sun. Hakuna chochote ambaye watakuwa nayo katika ulimwengu huu ambaye tunaishi sasa hivi. Na ukiangalia kwamba katika Psalms 146, Psalms 146 ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi, when their spirit departs they return to the ground. Hivyo hivyo vile roho zao zinaondoka, ndio tunasema mavumbini ulitoka, mavumbini umerudi. Hivyo ndio zimeenda hivyo. On that day, on that very day, their plans come to nothing. Mipango yao yote imeishia hapo, hakuna chochote wanaweza fanya. Kwa hivyo usidanganyike, Katika ndoto za waliokufa, hizo ni mapepo ambayo zinakuja kuongea na wewe ili zipata access katika maisha yako. Na zaidi ya yote, unapoota na waliokufa, jihadhari sana na roho ya kifo. Ufunge hiyo roho ya kifo katika maisha yako, katika familia na katika hiyo jamii, maana hiyo ni roho. Na usiende kufanya makumbusho, maana makumbusho ndio inainua hizo roho zinafuatilia. Wewe unafikiria kwamba ni wale ambaye mnayekumbuka. Kila ambao unaweza kumbuka ni foundation ya ule mtu, ndio mnaweza fanya sherehe ya kusaidia, maana alikuwa na foundation, alikuwa na kazi, alikuwa na mradi fulani, hiyo ndio mnaweza endelea. Lakini kwenda kufanya makumbusho na kuchinja, mnachinjia zile, mnapatia damu zile maroho na zitaanza kuwatesa, zitaanza kuwatesa. Kuna habari ya mzee mmoja ambaye alikuwa amepoteza mtoto wake, na kila mara alipokuwa analala ule mtoto anamtokezea. Siku moja akamwambia kwamba dadi, nataka uende ukanifanyie makumbusho, maana katika kimila yao walikuwa wanafanya makumbusho, na ule mtoto alikuwa anamkujia, kumbe ni pepo ambaye imejibadilisha kwa njia ya ule mtoto. Na kisha ule bibi yake alikuwa ameokoka, na ule bibi akamwambia hapana, hiyo ni roho, wacha tukemee, kwa sababu mzee hakuokoka. Akawa ana insist, akasema anasikia sauti kama ya ule mtoto, akampatia instruction. So ule mzee akapanga kivyake, akwambia mama, na siku hiyo akapanga kwenda kufanya makumbusho kwa makaburi, anatayarisha, na wakaamuka na driver wake, na walipokuwa wanaenda hiyo safari hawakufika, wakakufia njiani. Driver peke yake ndiye alikuwa alilazwa hospitali na kisha akapona. So unaona kwamba roho ya kifo iliita ule mzee. Mama alijaribu, maana yeye alikuwa ameokoka, akakatana na hiyo roho, lakini unaona sasa ilimwita, na hivyo ndio watu wameenda, watu wameitwa, wameondoka katika ulimwengu. Hizo ni roho za waliokufa. Unapoomba funga hizo roho, unapoona unaota hizo roho funga kabisa, maana hizo ni roho zinaleta kifo, zinaleta madhara katika familia, zinaleta umasikini, zinaleta mateso. Ndio watu unapata hata magonjwa yale ambayo wale watu walikufa nayo imerudi tena katika familia, inawashambulia. Ile shida ambayo mtu yule alikuwa nayo imerudi, maana zile mapepo ziliowaua ama zilio ndani yao zimerudi katika familia, zimeanza kutesa wale watu. Maana njia, ndoto ni mlango ambayo shetani anapitisia vitu ya kuja kukamata wanadamu. Kwa hivyo katika 2 Corinthians chapter 11 Biblia inasema naye shetani anajibadilisha, anakaa kama mwana wa nuru. Na hivyo ndio shetani anajibadilisha kwa njia waliokufa na kuja kukufunga katika ndoto. Kwa hivyo kila ndoto ambayo unaomba lazima unayoota ya waliokufa lazima uifunge na utakaze na kufunika familia yako na damu ya Yesu. Uharibu roho ya kifo, uharibu roho ya mateso, uharibu roho ya mikosi, ufungue milango na unene uhai juu ya familia yako, utamuke uhai. Psalms 118:17 inasema sitakufa, ndaishi nikuje nisimulie yale ambaye Mungu amenitendea katika nchi ya walio hai. Kwa hivyo hiyo ndiyo fazi unaweza tumia pia kufunga roho ya kifo na kuachilia uhai, kuweka covenant na uhai. Wao wanakuja kuweka covenant na kifo. Biblia imesema kwamba katika Isaiah 28 ambayo tumesoma 15 mpaka 16 hapo, unaona kwamba yale ambayo wana wa Israeli walifanya ni mateso wanayojiletea. Ndio Mungu akawaambia hapana, nimeweka jiwe pembeni, huyo ndio mtakaye msasamia na huyo ndiye anayekaye wakomboa. Na hivyo ndio Yesu Kristo amekuja ili atuweke huru na atuponye. Hizo ndoto zote za waliokufa funga, achilia uhai, achilia baraka. Funga accident, funga kifo, funga divorce, funga mikosi mibaya, magonjwa ambayo haiponywi katika familia uifunge, na utapata kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Na kwa hivyo nataka nikuombee na Mungu atakuweka huru. Baba, katika jina la Yesu, nasema yule ambaye ananitazama na mwachilia mikono mwako mfano. Kila ndoto ambayo ameoteshwa za waliokufa, hakuna uhusiano kati ya waliokufa na walio hai. Yesu mwana wa Mungu, naomba damu yako kuvunja hiyo maagano yote ambayo wamewekwa katika ndoto. Roho ya kifo na mauti naifunga na kuiharibu. Roho ya magonjwa ambaye haiponyi ninakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho zote zinayaharibu, roho zote za mateso ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Na roho ya kifo katika familia ninaiharibu, roho ya accident, roho ya mikosi mibaya naiteketeza na kuiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia damu yako inayonena uhai juu ya hii familia. Ninatangaza hakutakuwa na kifo tena, ninatangaza Kutakuwa na mateso na magonjwa ya kuharibu. Yesu mwana wa Mungu, na neno uwaishia kila moja, nikifunga roho ya kifo. Asante kuwakomboa, asante kuachilia huru, asante kunena baraka ya maisha yao na kufunga roho ya kifo katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki, tuonane katika kipindi kingine. Shalom, shalom.